DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Imekwisha timia saa 12 kamili za asubuhi. Hujambo msikilizaji, na karibu kwenye matangazo haya. Mimi ni Lilian Mtono.
DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji wako ni Hawa Bihoga. Kwanza muhtasari wake. Rais wa Urusi Vladmir Putin asifu kurejea nyumbani kwa maeneo yaliyonyakuliwa kutoka Ukraine. Marekani yasema uhusiano wa kijeshi kati yake na Niger ni wa manufaa, ikisubiri ufafanuzi kuhusu tangazo la Niger kuvunja uhusiano huo. Na waziri mkuu wa Kanada aelezea wasiwasi kuhusu operesheni ya Israeli mjini Rafah. Habari kamili. Moscow. Rais Vladimir Putin amesifu kurejea Urusi kwa maeneo yaliyonyakuliwa kutoka Ukraine baada ya kushinda uchaguzi uliotajwa na mataifa ya Magharibi kuwa usio na uhalali. Jasusi huyo wa zamani alishinda asilimia 87 ya kura katika uchaguzi uliofanyika kwa siku tatu ambao ulihusisha upigaji kura katika maeneo ya Ukraine yanayodhibitiwa na vikosi vya Urusi. Putin ambaye amekuwa madarakani tangu siku ya mwisho ya mwaka 1999 hivi anaelekea kuwa kiongozi aliyetawala Urusi kwa muda mrefu zaidi katika kipindi cha zaidi ya karne mbili. Akizungumza katika tamasha la muziki lililoandaliwa kwenye Uwanja Mwekundu kuadhimisha miaka 10 tangu kutwaliwa kwa rasi ya Crimea kutoka Ukraine, Putin alisema watasonga mbele pamoja na hii itawafanya kuwa imara zaidi. Alijigamba kwa kiunganishi kipya cha reli katika maeneo ya Ukraine yaliyotekwa na vikosi vya Urusi, akisema maeneo hayo yalikuwa yametangaza shauku yake ya kurejea kwenye familia yao ya asili. Washington. Marekani imeelezea uhusiano wake wa kijeshi na Niger kama manufaa kwa pande zote, wakati ikisubiri ufafanuzi kuhusu tangazo la kuvunja uhusiano huo. Jeshi la Niger ambalo lilitoa madaraka Julai mwaka jana lilitangaza Jumamosi jioni kwamba lilikuwa linasitisha makubaliano na Marekani mara moja, lakini wanadiplomasia wanasema kulikuwepo na ujumbe mchanganyiko usio rasmi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani Vedant Patel alisema walikuwa wanawasiliana na utawala wa mpito kupata ufafanuzi juu ya matamshi yao na kujadili hatua zinazofuata. Niger ambayo ni moja ya mataifa masikini zaidi duniani ilikuwa mshirika wa karibu wa mataifa ya Magharibi katika mapambano dhidi ya wapiganaji wa itikadi kali katika kanda ya Sahel, ambapo Marekani ilijenga kituo kikubwa cha droni kilichogharimu dola milioni 100. Ontario. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ameelezea wasiwasi kuhusu mashambulizi yanayopangwa ya Israeli dhidi ya mji wa Rafah. Ofisi ya Trudeau imesema waziri mkuu huyo ameelezea wasiwasi huo katika mazungumzo ya simu na mjumbe wa baraza la vita la Israeli Ben Gantz. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema ameahidi kuendelea na operesheni ndani ya Rafah iliyoko kwenye ncha ya kusini mwa ukanda wa Gaza, ambako zaidi ya nusu ya wakazi milioni 2.3 wa ukanda mzima wamejihifadhi kuepuka mashambulizi ya Israeli upande wa kaskazini. Rais wa Marekani Joe Biden alimwonya Netanyahu jana Jumatatu kwamba operesheni ya kijeshi ya Israeli mjini Rafah itasababisha maafa zaidi Gaza, na walikubaliana kuwa kila upande utakutana mjini Washington kujadili operesheni hiyo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Port-au-Prince. Watu wasiopungua 10 wameuawa kwenye kiunga cha matajiri katika mji mkuu wa Haiti jana Jumatatu, ambapo pia kumeripotiwa uporaji na wizi wa vifaa vya umeme uliosababisha kukatika kwa umeme, wakati ambapo vurugu zikisambaa katika maeneo ya matajiri na magenge yakiimarisha udhibiti wao kwa mji mkuu huo. Shuhuda wa shirika la habari la Reuters aliona miili isiyopungua 10 ambayo baadhi yake ilikuwa na matundu ya risasi katika mitaa ya kiunga cha Pétion-Ville kwenye kingo za mji wa Port-au-Prince, ambayo baadaye iliondolewa na magari kusafirisha wagonjwa. Hata hivyo, mamlaka hazikuzungumzia mazingira ya vifo hivyo. Wahaiti pia wameripoti milio ya risasi na uporaji jana asubuhi katika eneo la karibu la Labol na baadaye mitaa ya Peshovel ilitekelezwa. Shirika la umeme la EDH lilisema vituo vyake kadhaa vilishambuliwa na kwamba kebo, betri na nyaraka ziliibiwa. Washington. Mahakama ya juu ya Marekani hapo jana imekataa ombi la msaidizi wa zamani wa Donald Trump, Peter Navarro, kuepuka gereza wakati akikata rufaa dhidi ya kifungo cha kosa la kudharau bunge. Hii ni baada ya kukaidi wito wa kamati iliyochunguza shambulio la mwaka 2021 dhidi ya bunge. Navarro ambaye alihudumu kama mshauri wa biashara wakati wa utawala wa Trump alipaswa kuripoti gerezani kutumikia kifungo cha miezi 4 kulingana na wakili wake. Jaji Mkuu John Roberts anayeshughulikia baadhi ya masuala ya dharura aliyohusisha kesi kutoka Washington DC alikataa ombi la Navarro kwa niaba ya mahakama kuu. Kamati ya majaji ilimtia hatiani Navarro Septemba mwaka jana kwa kukaidi bunge baada ya kugoma kuitikia wito wa kamati iliyokuwa ikiongozwa na Wademokratiki ikichunguza shambulio la Januari 6 ambapo wafuasi wa Trump walivamia bunge kujaribu kuzuia uidhinishaji wa ushindi wa Rais Joe Biden. London. Balozi za Uingereza mjini Moscow na Kiev jana Jumatatu zilikanusha ripoti za vyombo vya habari vya Urusi zilizodai kuwa Mfalme Charles watatu amekufa. Ripoti hizo za uongo zilianza kusambaa Jumatatu mchana kwenye kurasa za lugha ya Kirusi kwenye mtandao zilizochochewa na chaneli za Telegram zilizojikita katika ripoti zilizotiwa chumvi. Familia ya kifalme ya Uingereza hivi sasa inakabiliwa na uvumi mwingi na nadharia za njama kufuatia hali ya mfalme na mke wake Kate. Charles anatibiwa kutokana na saratani lakini anaendelea kusimamia masuala ya kitaifa. Kwa upande wake, Kate anaendelea kupona kutokana na operation na hatarajiwi kuonekana hadharani tena hadi baada ya Pasaka. Na hatimaye Lagos. Rais wa Nigeria Bola Tinubu ametoa rambirambi kwa familia za wanajeshi 16 waliouawa kwenye ujumbe wa upatanishi wa jamii mbili zilizopigana kusini mwa nchi hiyo. Rais huyo ameahidi kuchukua hatua za kisheria kwa wahusika wa mauaji hayo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa DW mjini Bonn.